Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, give it up for Diamond Platnumz, of course, anaingia sasa. Yes, makofi mengi, makofi mengi. From the United Republic of Wasafi, naye pia amealikika. Oh yeah. Safi, safi kabisa. Karibu sana. Sasa wakati huo mama mzaa Chema naye ametoka kidogo, atarejea muda mfupi ujao. Nilikuwa naomba Twanga Pepeta Lady International. Ehe, naomba tuende kwenye vyombo vyetu sasa, nikitambua Mapenzi Sigara iko hewani, utunze my brother Charles Baba. Nenda kwenye link ya Charles Baba pale utakuta Mapenzi Sigara, ndiyo burudani mpya ambayo iko hewani kwa sasa. Karibuni Twanga Pepeta, nikirejea hapa na wapo utaratibu mwingine unaendelea. Karibu sana.
Rana. Thank you. Yes. Yes.
Yes, hour. Sirene ya polise ekumbaka na prison yakomi ele kokumbanga na lilita epanianga su esalaka nga neti troke yeyeyeye. Baleve na yo elataki matama nanga anoke jour balali kovisite yango presence na yo eto ame avi na ngai esengoleka kasi susi ya emekoleka te. Mariamwe soki otiki ngai laisse aller basi kasi moi laisse passer.
Paul Maker on the beat.
Hapa naomba tuje tufurahi pamoja naye kwanza. DJ naomba niletee wote wakiongozwa na mama mzaa chema. Njoni. Mimina. Mimina. Come on. Mimina, come on. Bibi yake yuko wapi? Bibi yake njoo.
Kwenye issue ya ujauzito pia Wolper ulifanya siri sana na watu wakawa wanatamani, kwa nini uliamua kufanya siri?
Sasa kwa kuwa mimi na press na kuna issue pia inakuja ya P, kwa hiyo tutaongea hivyo vitu.
Tusimame tuombe.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya mtoto wa mwenzetu, basi tusije tukaharibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa press ni Jumatano na contact za watu wote najua mlionizunguka hapa ninazo, basi tutafanya press maswali yote ya mimba, ya uzazi na kila kitu tutafanya hiyo kwenye press Jumatano.
Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Utatujibu na la kufunga ndoa na Rich.
Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa tangu milele, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, na ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, akashuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na wokovu wetu, na akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, na akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato.
Kila kitu, yani ni press rasmi, kila kitu tutafanya. Watu wanasali. Niliona yule mama aliyeuliwa na watoto wake wawili. Yaani kiukweli hicho kitu kilinitouch sana mpaka nikalia. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeandika vitu vingi, alafu baadaye tena nikaposti Wajeusi. Nilikuwa na maana tu ya maumivu ya mtu mama na watoto wake. Sasa hivi swala la mambo ya mtoto, yani kwa kuwa nalijua kwa linakuwa linanitouch zaidi. Ni maumivu tu ya.